Yeah, T-More Justin, majina niliopewa na wazazi, lakini watu wananifahamu kama T-More Kim Rapper, ambaye ni gospel rapper, natokea kanda ya kaskazini Arusha. Yeah, na nafanya mziki wa hiphop ambao watu wanajua, lakini ni hiphop ambao ni ndani ya gospel. Yeah, mimi ni kijana ambaye nilizaliwa kabisa kanisani na ni mtoto wa mchungaji kabisa, nimezaliwa madhabahuni. Yeah, ndiyo nilikuwa kanisani, lakini baadaye kutokana na ujana wa hapa na pale, shule tulikuwa tunasoma nini, nikajikuta nikaingia kidogo mtaa, nikawa na maisha fulani ambao ni ya mtaa, lakini nashukuru Mungu, Mungu aliniokoa, Bwana wa majeshi aliniokoa. Na nilikuwa mtaa, nilikuwa natumia vitu mbalimbali vya kikijana, shatumia bangi, shakunywa pombe sana, clubbing nini, fanya vitu hivyo vya starehe. Hayo mambo niliyofanya kipindi hicho, kwa kipindi hicho nilikuwa nafurahia, naona ni mambo ambayo ndo lifestyle, ndo mambo mazuri. Cha kuwashauri ndugu zangu na wadogo zangu ni kwamba kumtumikia Bwana ni faida. Kuna faida kubwa sana kumtumikia Bwana, kwa sababu faida zenyewe nimeshaziona, kwa sababu nikiangalia maisha nilokuwa naishi kipindi hicho na sasa hivi naona kabisa ni kuna mabadiliko makubwa sana. Rap ya nje nimeshawahi kufanya, shafanya rap ya nje, lakini rap ambayo nilikuja kuwa kabisa ni nikaona kwamba nifanye, yani sijui nitasemaje, rap ambayo niliamua kabisa kufanya kama maisha yangu ni kwenye gospel, lakini ile nje ni kwamba tulikuwa na feel music na napenda nini, lakini nilivyokuja, nilivyookoka, nikaja nikagundua kwamba na kitu kikubwa ambacho kiko ndani yangu ambacho natakiwa nikifanyie kazi, ndo nikakitumia. Maisha ya kuwa mtoto wa mchungaji yana changamoto zake, yana mazuri yake na sijui nitasemaje, sijui nitaweka kwamba ni mabaya au nini, kwa sababu unajua ukiwa kama mtoto wa mchungaji unakuta macho mengi yanakuwa yanakuangalia wewe. Chochote unachofanya unakuta watu wanakuangalia wewe. Ukikosea kidogo wanasema ah, yule si mtoto wa mchungaji. Wanasahau kwamba wewe ni mwanadamu, wanafikiria kwamba kuzaliwa labda mtoto wa mchungaji ni kwamba wewe utakuwa malaika, huwezi fanya kitu chochote ambacho huwezi kukosea tuseme. Lakini nimeweza kusema maisha ya madhabahuni ni mazuri na napenda kuwa mtoto wa mchungaji, lakini ni maisha ambayo yanakuwa na macho mengi, yanakuwa na macho mengi, kila mtu anakuangalia. Chochote unachofanya unakuta unaangaliwa sana na watu, lakini I'm proud kuwa mtoto wa mchungaji, naona ni nzuri tu na nafurahia kabisa. Watu walio inspire me kufanya rap, kwanza naweza kusema wakati nimeokoka nilikuwa sijafuatilia kihivyo sana kwenye miziki ya gospel hiphop, kwa sababu nilivyokuwa wakati huo nasikiliza miziki ya kidunia, kuna wanamuziki ambao nilikuwa nawapenda sana na nawafuatilia, wanamuziki ambao sijui kwa mtu ambaye anajua muziki, anajua hiphop, kuna wanamuziki kama anaitwa, kuna kundi moja linaitwa Gangster, kuna Guru na kina DJ Premier, kuna wanamuziki kama kina Method Man, kina Redman, ni wanamuziki ambao nilikuwa kweli nawafuatilia sana na napenda miziki yao wanaofanya, kina Common Sense. But wakati nilivyokoka nilikuwa bado yani nasikiliza, kwa sababu Common Sense kuna miziki fulani ambayo anafanya ya kuelimisha, nilikuwa nasikiliza sikiliza, lakini nilivyokuwa na deal natafuta sasa nione watu gani wanaofanya gospel music, nikakutana na watu kama kina Triple, kina Lecrae, nikawa nawasikiliza sana hao. Pia kuna watu ambao niliwasikia kupitia rafiki zangu kama kina Douglas Kiungai, walikuwa tayari wameshaanza music kipindi hicho. Niliona pia kama kumbe music inafanyika, kumbe hiphop unaweza kuifanya kanisani. Ndo nikaendelea nikafanya hicho kitu, kwa sababu kwanza kama kuna kitu ambao watu hawajui, nilivyoingia kanisani sikuanza kwanza kurap. Nilijua kwamba rap ni, nilikuwa naona yani najishtukia kama rap ni huu. Nilianza kwanza na kuimba imba, nikaa naimba imba hadi nikaunda kundi fulani hivi ambalo linaitwa NLJ. Lakini baadaye nikaja nikaona kabisa msukumo ndani yangu ambao unaniambia kitu ulichonacho ndani yako, you are a rapper, so unatakiwa ufanye hicho kitu ambacho kiko ndani yako. Na nilifanya na watu wakaelewa, na sasa hivi mambo yanaenda mbele, life goes on. Kitu ambacho sitaka nikisahau katika maisha yangu, nakumbuka kuna siku ambayo Ni tulishaalikwa mimi na VJ Shwari Kuu. VJ nakumbuka alinishtua akaniambia kuna tamasha fulani la wanafunzi Enaboishu. Shule moja Enaboishu huko juu, ilikuwa ni kwenye mambo ya Easter nafikiri. Nakumbuka tulienda pale, alianza VJ kufanya. VJ akafanya, baada ya VJ nikaja mimi. Lakini feedback tuliopata, yani tuko pale chini tukaambiwa kwamba wale watu wale wakubwa ile nania wakupendezwa na mziki ule ambao tulikuwa tunafanya. Yani kweli nilijisikia yani siku feel good, yani nikaona kumbe tunajipinda, tunaenda studio tunafanya hivi, lakini kumbe kuna watu ambao bado ukifanya kitu wanaona bado kitu unachofanya sio. Lakini vijana tulipiga dude pale, vijana walikuwa na fry, walikuwa na hanging, lakini wale wakubwa kule wakaona vijana mbona wanaruka hivi na hii miziki mbona imekaa ni mandhari yake ni kama miziki ya kidunia. Hawakuelewa, walikuwa wenyewe waliangalia ile midundo ilikuwa inadunda pale, lakini hawakusikiliza kitu ambacho kilikuwepo ndani. Lakini finally nilisikia walikuja wakakaa nini, wakaja kugundua kumbe wale jamaa wana kitu fulani cha Mungu ndani yao. Na ipo siku alishatuita tena na waka apologize kwamba kwa kitu ambacho tulifanya kipindi ile tunaomba mtusamehe. Ya hadi sasa ninao album moja ambayo inaitwa Eternal Kingdom, ambayo hii albamu ipo inapatikanika, na pia nyimbo kama nyimbo ninazo nyimbo naweza kusema nyimbo kama 18 hivi zipo, na kama unataka kuzipata hizo nyimbo unaweza kuingia kwenye YouTube, unaweza kucheki T-More Kim Rapper, T-More Kim Rapper kwenye YouTube pale unaweza kuingia na kudownload hizo nyimbo. Pia kwenye Instagram napatikana kama T-More Kim Rapper, Facebook T-More Justin. Yeah. Mi ushauri nilionao kwa rappers ni kusoma sana neno na kuandika sana, kwa sababu unajua marapa wengi wanafikiria labda kuwa na kipaji kufanya zile, unajua kuna watu yani kufanya kitu tu, yani kufanya anaona kama watu wamefurahia, mbona na style kali na rap vizuri, lakini that's not hip hop. Hip hop unajua asili ya hip hop ni message. Kwa hiyo marapa tuwe na message, miziki yetu iwe na message, siwe tu mziki unafanya ili mradi umefanya. Tufanye vitu ambavyo vitabadilisha jamii, kwa sababu tuko kwa ajili ya jamii. Yeah, nionyeshe njia, nionyeshe wapi naelekea. Show me ili baadaye nisije nikapotea. Moyoni mwangu nimeliweka lako neno, kutenda dhambi kwangu mi hiyo no no. Da, niweke wazi uumbaji wako tangu vizazi, umevusha wengi, ingekuwa sembe nyuma naona wanakuja mbele nako pigana na wapiganaji, teta na watetaji, kwako nitakuwa mstari wa mbele kwa hichi kipaji, maana we Bwana ndiwe mpaji. Yeah, out T-More Kim Rapper. Yeah, love you.